Na kama ambavyo kauli yetu mbiu inasema wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Bado tuko zetu Msalato, bado tunaendelea kusongesha gurudumu la vibe la kitaa. Bwana mafundi cherehani ndo ambao wanatupendezesha mtaani. Sisi uswahilini kwetu bwana, kijola sasa hivi tunakitengeneza vile ambavyo sisi tunataka. Tunakidesign kijola chetu cha 5,000 lakini tunakutolea kigeuni mpaka cha 25,000. Alafu sio shida zetu, ni mafundi cherehani. Lakini usisahau na wao wana madukuduku yao kwa wateja. Kama ambavyo wateja wana madukuduku yao kwa mafundi cherehani. Mara utasikia oh, kitambaa bwana ipeleka mita 3, kigauni kimetoka cha mita 2, mita 1 iko wapi? Maneno ni mengi kweli kweli. Naenda kuungana na mama yangu hapa, Malkia wa nguvu kabisa, nikazungumze naye aniambie yale ambayo yanamuhusu yeye, lakini yale ambayo tunayasikia mtaani kuwahusu mafundi cherehani. Heshima yako mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo kabisa. Unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Mama Seche.
Mama Seche. Ndio jina maarufu hapa mtaani
Hapa ndo maarufu Mama Seche au Mama Samu.
au Mama Samu?
Ndio.
Sawa bana, Mama Samu, toka umeanza kazi yako ya ufundi cherehani mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi nina miaka zaidi ya 10.
10.
Ndio.
Jamani. Kweli muda mrefu. Nani anakukumbuka sasa hivi unakwambia katikati ya mambo anataka kubaruza, au umwambie kwamba bana mimi nataka kuwabaruzia?
Mimi ni kiboko aisee. Mimi natoa kitu natoa kitu.
Aha.
Sio utani.
Aha.
Watu wananikubali, vitu ninavyotengeneza sio vya kuchovya. Mimi natoa vitu haswa.
Ndio.
Yes.
Kuna wale ambao wanajaribu jaribu, kuna wale vimani, wale hawakosi wale, tunawaitaga visukari wale, vunja chungu. Kwa kitu gani anachoshona? Kwa nguo ipi ambayo mimi siwezi kushona? Wale wapo na unawaambiaje?
Wapo, lakini mi hawanitishi kwa sababu mimi najikubali mwenyewe. Kazi naitoa mimi, sidhani kama mtu mwingine anaweza kuitoa katika, yani hapa tulipo. Mimi nikitoa kazi, natoa kazi najikubali. Kwa hata wakisema huku, wakisema oh, mara sijui anashona vibaya, mara sijui amefanya nini, au wanaongea tu, lakini mimi najikubali na kazi yangu. Yes.
Mtindo gani ukisema siti, ukiniletea kitambaa nikutolee hii, ukiniletea tenge nikutolee huu mtindo na kunyoshia mpaka unasema jamani, huyu designer wa wapi?
Yaani mimi nashona mitindo yote. Yaani ukiniletea mitindo, mara nyingi sasa hivi wanatoa mitindo kwenye simu. Mtindo wote ule utakaoleta kwenye simu mimi nautoa, sichagui. Si kwamba eti mtindo mwingine nitatoa mwingine nisitoe. Mtindo yote mimi nashona. Yes.
Kwenye upande sasa wa wateja. Wateja na visirani vyao. Mteja akataka mtindo huu kwenye simu, hapo hapo kwenye mtindo kwenye simu ukamtolea kitu hichi. Oh, mimi sijapenda. Hapa umekosea. Mbona hichi hakipo? Bwana mimi hiyo nguo sichukui. Inakuwaje?
Au hapo, lakini sio sana. Kwa sababu mimi mtu akija kupima nitamshonea vile anavyotaka. Ila kuna changamoto moja.
Ndio.
Mtu anaweza mwingine akaleta nguo inakaa hata miaka hajafata. Au mwingine anaweza akaleta nguo halafu hajatoa hela. Maanake hapa kuna kitu kinaitwa advance. Akileta hajaleta hata advance, lakini anakuja kusema oh, umenicheleweshea nguo yangu, sijui hujanishonea. Lakini kiutu inatakiwa kuvuta tu subira na kumpoza kwamba bwana nitakushonea, leta advance. Basi ni kama hivyo.
Kwa hiyo kinachofanya muda mwingine mnacheleweshaga nguo ni kwa sababu wateja wagaigai hawatoi advance, lakini anataka nguo apate kwa wakati.
Ni hivi, kinachofanya kuchelewesha nguo, nguo zinakuwa sometimes nguo zinakuwa nyingi. Unapenda umshonee, lakini sometimes kuna mwingine anakuja anapanda pale, si unajua? Yes, so akija pale una ngoja kwanza nishonee yangu.
Hii 5,000 niweke pembeni nishone 7,000.
No, sio hivyo.
Mambo haya.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia yule ambaye kakuletea hajatoa advance. Halafu huyu aliyeleta kakuchana, umeona eh? Unafanyeje? Unapiga ile uliochaniwa, yule mwingine unamweka akija, oh, mara hujanishonea, huyu kaja sasa hivi, unamwambia tulia. Nilikuwa bado nakushonea lakini kuna mambo fulani na nini, ndo kama hivyo.
Kuna wateja wa kujipangia bei, wanajipangia bei bara. Mbona kule wanashona 7,000 au wanashona 12,000? Utofauti ukoje? Wale unakutana nao na inakuwaje? Kwa nini wateja wanapenda kujipangia bei?
Hizo sio shida zangu. Mimi bei yangu nilionayo ndo hiyo. Nitakayomwambia yeye akijipangia, mimi nina bei yangu. Kwa hiyo siwezi kufuata bei ya mteja.
Ni mwendo unataka shona utaki?
Yaani mwendo unataka unashona, mwendo hutaki unaacha. Hizo sio shida zangu. Yes.
Jamani jamani. Sasa kuna wale bwana, miongoni mwa vitu ambavyo nimesikia vya chini chini huku, wanakuambia jamani, we ukifika huku Msalato, kwanza huku shogangu cha peke yako kabuli. Yaani huku cha peke yako kabuli, kila kitu tuna share kweli?
Hilo lipo kwa sababu sasa hivi kwanza sijajua kushare nini.
Kila kitu nakwambia, kuanzia vya ndani mpaka vya nje, iwe mume, iwe mavazi, iwe ushoga, iwe kila kitu huku wake. Yaani huku ni mwendo wa kushare, huku cha peke yako kaburi.
Huku watu wengi hawapendi kushare. Labda wanashare vile vitu vingine kama unavyojua. Maybe mume ndo wanaweza wakashare, lakini kuhusu nguo watu wengi wanaogopa magonjwa. Si unajua tena. Najua nikivaa nguo ya yule mtu maybe ana ugonjwa wa ngozi na nini, lakini huku watu wengi wanapenda kuvaa nguo zao wenyewe. Lakini hayo mambo mengine yale mambo yetu yale.
Mambo yetu ndo kule cha peke yako kaburi, dada unaogopa.
Yale. Ndio hivyo, mara o mume wa kwani umemzaa wewe sijui nini, sijui mara o una kadi lake.
Jamani.
Upo bibi?
We mamake mzazi.
Mamake mzazi umemzaa wewe. Lakini sio sana, especially kuna watu wanajitambua, especially wanaume wanajitambua. Kutoka nje ya ndoa kwa mimi sijaona kwa sababu siji niko busy, I don't know. Yeah, lakini watu wengi ugomvi wa ndoa humu haupo. Yes. Haupo sana. Yeah.
Sasa bwana, kuna wale wateja wanalalamikaga, bwana, mimi nimepeleka kitambaa kwa fundi mita 3, gauni imerudi, lakini nikiangalia ile gauni bwana, pale kitambaa kimeenda mita 2.5, nusu yangu fundi kabaki nayo. Kweli uoga mnabaki na vitambaa vya wateja?
Vitambaa vinaweza vikabaki au kisibaki. Mwingine analeta mshono ambao unakula kitambaa kikubwa sana. Kwa hiyo yeye haelewi, akijipimisha tu anasema hili linatosha, lakini halitoshi. Kwa hiyo unamwangalia tu na kumchukulia jinsi alivyo. Kinaweza kikabaki ukampa, kinaweza kikabaki akakiacha. Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kumlazimisha chukua hichi. Wakati mwingine akija tu kimebaki kidogo bwana mimi nakiacha. Mwingine akija nileta kikubwa lakini kaiba kitambaa changu. Ukiangalia mshono ambao umeshona umekula kitambaa chote. Kwa hiyo ni hivyo tu, ndo changamoto kuvumiliana.
Okay. Na sio kwamba mnabaki na vitambaa makusudi.
Yeah. Hapana.
Kuna wale ambao hujawahi kutana na wale wanasema mama nani kakaa pale anapoteza muda tu, jamani, mwanamke mzuri kama yule kazi kweli anashona cherehani kweli?
Wapo, lakini ndio hivyo. Kwa mfano kama wewe hufanya hayo mambo, unaachana nao, unapuuza tu. Yes. Wapo lakini hufuatilii. Wewe unafanya, wewe ukiamua kupiga kazi unapiga kazi zako. Wao wakiongea wataongea wao, watasema watachoka. Lakini wewe umeamua kufanya kazi.